Mashuhuda wazuri ni kwa kipindi kifupi kidogo au kirefu kidogo hatukuwa na huu mradi kwenye kata yetu, lakini sasa kwa bahati mbaya kumekuwa na maneno maneno yamekuwa ni mengi na nafikiri hapa tutapata ufafanuzi kidogo. Maneno maneno yamekuwa mengi kwamba utekelezaji wa miradi mara nyingi unakuwa unasuasua. Sasa tunapotaka kuwa tunasuasua, mwisho wa siku tunaweza tukaondolewa na huu mradi wenyewe. Mimi nakumbuka nilikuja nikawaambia humu ndani kwamba tunapokuja kutekeleza huu mradi wa TASAF, sisi walengwa ndo tunatakiwa tuwe kipaumbele. Sisi wenyewe ndo tunatakiwa tujitoe. Inapotokea tunahitajika kufanya kitu fulani kwa wakati fulani, sisi lazima tufanye, kwa sababu hizi fedha tunazopewa zinatoka serikalini na hakuna mtu anafanyia kazi. Yaani tunapewa kwa sababu tunaishi kwenye kaya zetu ambazo hazijiwezi. Kwa hiyo tunapewa sisi kama msaada kutoka serikalini. Lakini sasa tunapokuwa tunapindisha maneno huku ikaenda hivi huku ikaenda hivi kidogo, tunakuwa hatuendi sawa. Na nimetaka kuliweka hili sawa kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba kuna watu nimewahi kuwasikia na nilisema hapa juzi, nilizungumza hapa, nasema Mitandi wanapata hela kidogo, sehemu zingine wanapata hela nyingi. Mimi nikinifikia kwangu linaniumiza kwa sababu siwezi kukubali kwangu wapate tofauti na sehemu nyingine. Sasa ukiona kitu kinazungumzwa basi kimetoka ndani. Yaani ukiona jambo tunaofanya sisi alafu anakuja kuzungumza mtu baki, basi wa ndani yetu katoka kaenda kufanya kuzungumza.
Kaza kuliongea.
Sasa kama unazungumza vitu havina uhakika, hapo hatuwezi kufika. Lakini pili, tunatakiwa tuwe kila kitu ambacho tunahisi hakiendi sawa, wasiliana na mtendaji kata. Kuna watendaji wengine ambao wako chini yake yeye, lakini mimi nipo. Yani mimi jukumu langu kubwa ni kutetea wananchi wangu tu. Mimi simtetei mtendaji kata wala simtetei katibu tarafa wala nani. Kazi yangu mimi ni kutetea maslahi ya wananchi. Wananchi ndio mabosi wangu mimi. Mimi nimeajiriwa na nyie. Kwa siwezi kukubali huyu anateseka, huyu anakandamizwa, alafu mimi niwe nafumbia macho tu bana, hilo lipo tu, hilo lipo. Hakuna. Kwenye sheria mimi huwaga nasemaga, hii tusimamie sheria, hii tufanye hivi, hii tunatumia siasa. Na mara nyingi mimi napendaga kusema hata kwenye vikao, siasa iwe ni sehemu ndogo kwenye maisha ya watu, kwa sababu tunapotumia siasa nyingi kwenye maisha ya watu, maana yake tunawakandamiza wananchi. Kwa jamani, mnatakiwa mfahamu hii TASAF ni ya kwetu. Kama uko kwenye mradi, basi shiriki kikamilifu. Hoja zinazotaka kukufanya wewe uendelee kubaki kwenye mradi wa TASAF ni pamoja na kushiriki shughuli za kijamii, ni pamoja na wewe kushiriki mikutano ya wananchi, ni pamoja na wewe kuwa sehemu ya mradi kwa 100%. Wanapotoa fedha, wewe mwenyewe upo na unajiweza, njoo uchukue fedha yako. Lakini wewe unatakiwa uwe mtu wa kwanza kuzungumza yaliyokuwa mema kwenye kufanikisha huo mradi. Kuna watu wengi wako mtaani wanasononeka sana, hawajaingia kwenye huu mradi. Sisi tuliokuwepo ni lazima tushukuru. Ukiangalia hapa tena, ukifika huko mtaani, ukifanya tathmini, unagundua kabisa kuna watu walikuwa wana deserve kuingia kwenye mradi lakini hawajaingia. Wewe umeingia. Unatakiwa uwe mtu wa kwanza kuzungumza ukweli wa kile kitu kinachofanyika. Kwa hiyo kwanza nataka tufanye hii miradi vizuri zaidi mpaka twende kumaliza hii miradi. Lakini niliuliza juzi, kama mnahisi kwamba Mitandi hatuwezi kuendelea na mradi wa TASAF, tupige kura tuutoe, kwa sababu usije ukatugombanisha. Na mimi naijua Mitandi, unaweza ukazungumza jambo kwa ukweli kabisa, vizuri kabisa, wakaenda wakalibadilisha vinginevyo. Sasa ile inachafua taswira ya kata yetu. Wakati tunakuja kutekeleza huu mradi wa vitofali, vitu vingi vimefanyika. Huyu anaenda huku, huku hatakiwi huyu, huyu anatakiwa, huyu hataki kushiriki, huyu amekataa kabisa. Tunafanya alafu tunalipwa, lakini wewe hutaki. Kesho unatakiwa useme mimi sikuwekwa kwenye utaratibu. Hiyo sio. Naombeni tufanye kazi kwa pamoja. Mkiona kwamba diwani, ukiona kwamba mtendaji kata, mtendaji wa mtaa hawezi kukupa majibu, njoo kwangu, hawa wote wako chini yangu mimi. Kwa hiyo ukiniambia mimi nitamfuata mtendaji kata, mtendaji wako fulani amefanya hivi na hivi na hivi, mtendaji kata atamwajibisha mtendaji wake. Na mimi nitamfuata mtendaji. Mtendaji umekosea hiki na hiki na hiki na hiki. Tunatakiwa tupite hivi na hivi na hivi. Hilo ndio jukumu langu. Ukisikia kuleta maendeleo, maendeleo tunaleta pamoja, nyinyi pamoja na mimi. Yaani mimi peke yangu siwezi kuleta maendeleo. Tusiposhirikiana, mimi nisiposhauriwa, mimi nisipoambiwa, mimi nisipoonyeshwa jambo, hatuwezi kuleta maendeleo. Wewe ukifungia ndani, mimi nitakuwa sijui. Kwa hiyo ni wasihi sana, kama watu wamepangwa kwenye huu mradi kwa ajili ya kutekeleza huu mradi wa vitofali na wapo, waje kufanya huu mradi. Kesho tusilete maneno.